Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona video bwana ya Sabra alivyokuwa akimjibu QueenDarleen. Sabra alivyokuwa akimjibu QueenDarleen kwa nyimbo za vijembe kweli kweli alipokuwa kwenye shughuli moja hivi. So Juma Lokole, haya ndo mambo ambayo yeye anayapenda. Unaona bwana, Juma Lokole ndo haya mambo ambayo yeye anayapenda. Watu kutupiana vijembe kama hivi na nini. Naona hapa kwa Sabra ameweza kuandika kwamba halinikuti isipokuwa lile ambalo Allah ameandika linikute. Akasema alhamdulillah, shukrani ya Rabbi, shukrani. Unaona bwana, so anasema halinikuti isipokuwa lile ambalo Allah ameandika linikute. Lakini pia hapa kuna video yake nyingine
Njoo naye mwali wako, njoo naye,
anaimba huo wimbo, anasema njoo naye, njoo naye mwali wako.
njoo naye mwali wawili, njoo naye.
Yuko kwenye gari yake, chuma chake safi, maisha yanaendelea.
Hakuna mwali asina somo,
Anasema kuna mwali asiyekuwa na kasoro,
naye.
so njoo naye.
Hakuna mwali asina somo,
Hakuna mwali asiyekuwa na soko,
naye.
so njoo naye.
Tamba naye mwali wako,
Anasema tamba naye mwali wako, tamba naye,
tamba naye,
tamba naye mwali wako, tamba naye,
tamba naye mwali
tamba jinsi ambavyo unaweza.
wawili, tamba naye.
Huyo ni Sabra akiwa kwenye chuma yake,
Hakuna mwali
akiwa kwenye gari yake.
asina somo, tamba naye.
Anasema kuna mwali asiyekuwa na soko, so tamba naye, tamba vile uwezavyo.
Mwali asina somo,
Hakuna mwali asiyekuwa na soko, so tamba.
tamba naye.
Haya bwana, so hapa Juma Lokole bwana, baada ya kuona video ambayo nimetoka kuletea, nadhani tuiangalie hapo.
Kabisa nilipovunja sijengi, nimechoshwa na vyako visa na kujua kwako kwingi. Ulidhani nitakosa hukujua mko wengi. Shita kama una pesa ukaniroge jimbi. Kabisa nilipovunja sijengi, nimechoshwa na vyako visa na kujua kwako kwingi. Ulidhani nitakosa hukujua mko wengi. Shita kama una pesa ukaniroge jimbi.
So Juma Lokole akaja akasema kwamba anasema kinga yake ndogo ila wala jamani haogopi, lakini huwa kwamba haogopi kurogwa. Unaona bwana kwamba anasema kinga yake ndogo ila wala haogopi kurogwa. Anasema kaimba kwa hasira mpaka nimelia. Huyu ni Juma Lokole. Unaona bwana ameandika hapa, nadhani umbea, unajua Juma Lokole akishaona umbea anachanganyikiwa. Anasema kwamba jamani, Sabra anasema kinga yake ni ndogo lakini wala haogopi kurogwa. Anasema kwamba kaimba kwa hasira mpaka nimelia. Akaja akasema pia kwamba ringa dada, ringa ringa linga uwezavyo. Ya mwingine pia akaja akasema we QueenDarleen umepigaje hapo? Akaja akasema kwamba ila mambo ya ukiwenza bwana. Du. Akaja akasema mnaotaka kuongeza shape njoni DM. Kwa sababu kwamba ili huwa kwamba hila huwa mabwana za wenzetu huwa wanaziungaga na pilipili, kwa hiyo zinagwaduka. Ila huwa mabwana wa wenzetu huwa wanaziungaga na pilipili, kwa hiyo zinagwaduka. Jamani. Yakaja akasema si kasema huyu ana mwanaume mwingine, sasa kumbe haitoshi. Anasema kwa vijembe vyote vya nini hivyo? Kwa sababu kwamba sijawahi kucomment ila kwa Juma, kwamba sijawahi kucomment kwa Juma ila leo umenifanya nicheke kwa nguvu sana. Yakaja akasema pia kwamba ila huyu dada jamani, kusema ni ukweli ni mkorofi kabisa. Hiyo miaka yote walikaa kwa ndoa hakujali kupata mtoto, ila QueenDarleen alipoolewa ndo akaona ni vizuri kumzalia mume. Jamani, Alingoja nini muda wote huo? Yakaja akasema jamani, mtu alikuwa kwenye sherehe asifurahi, maisha yenyewe ni mafupi, jiachie mwaya. Yakaja akasema kwamba hakujua kama wako wengi. Yakaja akasema pia kwamba ila mwali wangu wacha tu nikae single. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ringa dada, anasema kwamba umeumbwa kike sio yule dume jike. Okay, so hapa anasema kwamba eti Sabra ringe kwa sababu yeye ana muonekano wa kike sio QueenDarleen ambaye ni dume jike. Kwa sababu kwamba dume jike na mume anaye. Yakaja akasema ndo kamiliki mume huyo dume jike. Kwa sababu kwamba yani yule mwingine kama tomboy fulani hivi. Kwa sababu kwamba ndo kashabeba mume hivyo. Yakaja akasema kwamba dume jike na mume tunaye na tunatamba naye. Yakaja akasema kwamba na mume tunaye na tunatamba naye. Kwa sababu kwamba inauma kuibiwa mume na dume jike. Hasa kwamba inaumaga sana hiyo. Kwa sababu kwamba hana uzuri wowote. Hasa kwamba weupe ndo nambeba. Kwa sababu kwamba lakini QueenDarleen ni mzuri. Yaani akijiwekaga kiume, kwamba akijiwekaga kiume ndo anapendeza. Akijiweka kike ndo usiseme. Huyu akaja akasema kwamba na mume tunaye na tunatamba naye. Inauma hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba wasemaje, na ndio anapendwa sasa na udume wake. Huyo aloumbwa kike siku anapigwa matukio mpaka kapewa talaka tatu, imeisha hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nampenda huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba yani mtu anakuwa kama tahira nyie mapenzi haya jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba utahira wake ni nini? We naye mtu asifurahie jamani. Kwa sababu kwamba ndio hapo sasa, mbona QueenDarleen hawajamsema? Kwa hiyo wanataka watume vijembe tu wanzao, alafu mwenzao asijibu. Yakaja akasema mimi Sabra ndo utumie nguvu sana kwenye kuimba hivyo, nimelia mpaka mishipa ya fahamu imeshtuka jamani. Ka. Huyu akaja akasema pia kwamba kupokonywa unayempenda kuna hasira jamani.